Water and Holy Spirit baptism. Difference between water and Holy Spirit baptism. Understanding the difference between water baptism and Holy Spirit baptism is the key to grasp what a Christian describes, both an external act and internal transformation. Praise God. Nasema hivi, kupata kuelewa utofauti wa ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu, hicho ndicho kinaleta one external act ya tukupeleke tukuweke kwa maji. Praise God. Na ya pili inaitwa internal transformation. You get to be transformed internally. From within unakuwa umebadilishwa, unafanyika kiumbe kipya, unakuwa that na that mark. Praise God. You get to be filled with the Holy Spirit. You get to receive a fresh anointing, a fresh oil, a fresh power, that which will enable you to serve God as per the will. Praise God. They are connected, but they are not the same thing. But they are connected, but they are not the same thing. Ziko na utofauti mkubwa sana. Praise God. Kuna watu wana believe kubatizwa tu na maji, lakini they don't believe na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Praise God. Kuna wengine wana believe wao wamebatizwa na Roho Mtakatifu, lakini hawa believe kuna ubatizo wa maji. Pengine mtu aliokoka akiwa mzee, na pengine mzee anaona mimi kupelekwa kwa mto ni aibu. Pengine ni mama. Praise God. Pengine ni shosho ameokoka na anaona kupelekwa kwa mto itakuwa aibu. Mimi nimesoma soma theology. Na nikisoma soma theology, I know all the, I have, nimesoma all the different types of baptism na mahali zilitoka. Praise God. Hii ya kuchukua tu maji, tu drop tu maji ilitokana na tajiri mmoja mwenye alikuwa anaona yeye hawezi akachukuliwa apeleke kwa mto abatizwe. Praise God. So yeye aliwaambia kama mnanibatiza kwa utajiri na kwa ile kiwango, akasema akuje apewe drops za maji. But that one, it is not in the Bible. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ya kupelekwa kwenye maji, kwenye mto haina shida kwa sababu Yesu alipelekwa into the river Jordan. Bwana Yesu apewe sifa. The eunuch alibatizwa kwa maji ya ilikuwa maji tu, ilikuwa bahari. It was like a pool. Praise God. So there is no difference as long as you are going to immerse in the water. Hakuna mahali Biblia imeleta sheria ni lazima mtu apelekwe kwa mto. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why to those churches ambao wame upgrade, siku hizi wanajijengea the pool within the church compound. Praise God. Sasa ni vile sisi hatujafika hapo, lakini tutakuja kufika. In the name of Jesus. Tujenge cathedral na tujenge mahali tutakuwa tunabatizana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. One, the simplest distinction. The simplest distinction. Point number one, the simplest distinction. One distinction kusema utofauti kwa kirahisi. Kupeana utofauti wa the Holy Spirit baptism and water baptism kwa kirahisi. Na nitakimbia sasa. Water baptism huwa ina affect outside, ina affect physical and visible. What we see. Are we together? Water baptism inapelekanga mwili huu in whole. Unaenda unaingizwa kwenye maji, kitu ambacho kinaonekana na watu, kitu ambacho ni physical na kitu ambacho ni visible. But Holy Spirit baptism ni something that which is inside. It is something spiritual. It is something that is invisible. Praise God. They are connected, but they are not the same. Because wakati tunachukua wewe as a whole, tukupeleke kwa maji, haujaacha your spirit, haujaacha your soul, tunakubatiza as a whole. Praise God. Ni kitu tu inaonekana physically, lakini ni kitu inafanyika spiritually. Tunaelewa hii mambo? Hallelujah. So water baptism, we use water Baptize you with water, to baptize you. But spirit baptism ni spirit of God inahusika. Are we together? Utofauti wa kubatizwa kwa maji na utofauti wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa kubatizwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ndiye anakuja anakujaa, unajazwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Praise God. Lakini ya water baptism tunachukua mwili wako wote tunakuweka kwa maji, una immerse. Yani Macharia amesema water inafanyika as a womb. Unaingia kwenye womb, unapata kuzaliwa tena. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2, water baptism or external act. Water baptism or external act. Water baptism is the act you can see. It involves being immersed in water. It involved being immersed in water. Yani unawekwa kwa maji. It represents death and resurrection with Christ. Wakati tunakuchukua tunakuweka kwa maji, wewe unashiriki kifo cha Yesu. Haleluya. Jinsi ambavyo Yesu aliposulubishwa, akakufa, akazikwa, akateremka kuzimu, alafu akafufuka. Hivyo ndivyo unaenda kushiriki kile kifo. That is why unakufa tunakuchukua tunakuweka ndani ya maji as a sign ya kuwa umekufa, na unatoka kwa ndani ya maji huku umefufuka. Na mama akatuongoza mambo vizuri sana, akasema kuna mambo yamekufa maishani mwetu, and through today's baptism yanakuja kufufuka. Kuna ndoto, kuna maono, kuna mwito, kuna destiny zilikuwa zimekufa but zinaenda kufufuka. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa Yesu ni lazima angekufa ndio wewe uishi, na ndio ushiriki kwenye kifo chake, na ndio upate kuungamana na kile kifo Yesu alipokufa pale msalabani. Ni lazima, it is a command from the Bible, you must be baptized. Na hiyo ni ile ya to be immersed in water. You get into the womb of water. Yani unaingia kwenye maji, ishara ya kuwa umekufa, na unatoka ishara ya kuwa umefufuka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na inaonyesha obedience to the teaching of Jesus Christ. It is obedience to the teaching of Jesus Christ. Inaonyeshana you obey what Jesus taught and what Jesus commanded. Tumesomewa alipofufuka aliwaamrisha wanafunzi wake waende ulimwenguni kote. Tuweke hiyo Matthew 28, I think verse 18. Aliwaambia mwende kote nchini mkahubiri injili, mkiwafanya wote wafanyike kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa maji. Utaweza ama itakuchanganya? Haya. Praise God. So it involves being immersed in water. It is a public declaration of faith and obedience to the teaching of Jesus Christ. So water baptism, it involves being immersed in water. Lazima tukupeleke kwa maji tukuweke. Telling them you are to say no, 28 verse 19. It is a public declaration of your faith. It is a public declaration of your faith. You can therefore go and make disciples of all nations. Are we together? Yesu alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni kote and to make walimwengu wafanyike kuwa wanafunzi. Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Verse 20. Verse 20. And teaching them to obey everything I have commanded you. From there, after baptism, you must be taught to obey kile ambacho Mungu alicommand. Praise God. A disciple ni ule anaketi afunzwe, after akikomaa ndiye anafanyika kuwa an apostle, ndiye anatumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo Yesu aliwapeleka wanafunzi pahali, akawafunza, baadaye akawatuma. Praise God. And that is our mission here. We are preparing you right now for a great task ahead. Kwa sababu kesho hatujui Mungu anataka ufanyike kuwa nini. Hatujui Mungu anataka ufike wapi. Praise God. We are preparing you for what God has called you to be. And that is why you must be immersed in water. One, that you must involve, water baptism must involve a public declaration. And three, it shows obedience to the teaching of Jesus Christ. Now, what it does, what water baptism does. Kwa hiyo 2 point number 2. One, symbolizes cleansing from sin. Ina symbolize cleansing of sin. Inaonyeshana kuoshwa kwa dhambi ama kusamehewa kwa dhambi. And that is why John the Baptist alisema, mimi nawabatiza kwa maji, ishara ya toba, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Praise God. Na Yesu alikuja. Kwa hivyo tunapoenda kwenye ubatizo leo, utaingia kwenye maji as a sign of repentance na utatoka ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu na moto. Praise God. And you must be ni lazima ukuwe well prepared to receive the forgiveness of the sin na ondoleo la dhambi. Mahali ile form, ile file ilikuwa imeandikwa dhambi zako na makosa yako ifutwe na iondolewe na isiweko tena, na ndio sasa ujazwe upya. Praise God. It represents death and resurrection with Christ. Represents death and resurrection with Christ. And three, publicly identifies you as a believer. It publicly identifies you as a believer. Now, it is something inafanyika visibly, but it is a sign of what has happened inside. Ili lile jambo litaonekana physically, lakini ni ishara ya kile ambacho kitafanyika from within. Are we together? Tumewekewa maandiko na Steve, Colossians chapter 2 verse 14. Having cancelled the charge of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us, he has taken it away, nailing it on the cross. Aliondoa wakati alipigiliwa pale msalabani. Nasi lazima tuingie kwenye baptism ndio tushiriki. Are we together? Ndio tushikamane na kile ambacho alichokifanya. Point number 3. I'm talking about Holy Spirit baptism. That is internal reality. Holy Spirit baptism into bracket internal reality. Holy Spirit baptism is what happens within you spiritually. Ni kile ambacho kinafanyika katika within you spiritually. Praise God. Hallelujah. So when we talk about internal reality, ni ukweli ambao utakaotendeka from within. Kutoka undani wako kuna mambo yanakuja kufanyika. Na tunapokupeleka kwenye mto, tunafanya lile jambo physically ikionyeshana what will happen spiritually. Bwana Yesu apewe sifa. It is described in the Bible as being filled. Holy Spirit baptism ndio tunasema I'm filled with the Holy Spirit. Or indwelt. Yani Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu. Maandiko inasemanga miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kumaanisha Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo kwenda kushiriki katika ubatizo, unampa Roho Mtakatifu nafasi ya kuja kukujaa wewe na kupata nafasi ya kuishi ndani yako. Praise God. Wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, anakupa nguvu na uweza wa kuovercome that sin you have been fighting na umekuwa ukilemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Oi. That limitation umewekewa kakuserve, Roho Mtakatifu anakaondoa. Kule kupungukiwa, kule kudunishwa, yani ule ujazo na indwelling of the Holy Spirit anapoingia ndani yako, anakutia nguvu na uweza wa kuovercome what the devil has been planning against your life. Praise God. Hallelujah. Na hiyo ndio tunasemanga another, tunasemanga you have been empowered. You are not, hauko vile tu ulikuwa. Wewe sio mtu tu.
Haujiongozi ukiwa wewe. Hapo ndipo Paulo alikuwa anasema sio mimi naishi, bali Yesu Kristo anaishi ndani yangu. Na wewe hapo sio wewe utakuwa unaishi, bali Roho Mtakatifu atakuwa anaingia ndani yako. Do you know, maandiko inasemaga, do you know your body is the temple of the Holy Spirit? If your body is the temple of the Holy Spirit, ni lazima apate pahali pa kuishi. Na atakapopata pahali pa kuishi, hapo ndipo anakujaza, anakuempower. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndio tumesema, John alisema, I baptize you with water, but he will baptize you with the Holy Spirit. Are we together? Mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Haya, Holy Spirit of God, no. Holy Spirit baptism, what it does. What it does. Wakati umebatizwa na ubatizo Roho Mtakatifu, anafanyanga nini ndani yako? One, he brings spiritual life. He brings spiritual life. That is new birth. Hiyo ndio nani Nicodemus aliambiwa, hakuna vile utakavyoweza. Utatuwekea hiyo Nicodemus? Yes. John ilikuwa John 3. Haya, weka hiyo. Aliambiwa hakuna yeyote atakayeweza kuokoka unless abatizwe kwa ubatizo wa maji na Roho. Praise God. There was a man in the Pharisees named Nicodemus. Now, there was a Pharisee, a man named Nicodemus, who was a member of the Jewish ruling council. Verse 2. He came to Jesus at night and said, Rabbi, huyu alimwendea Yesu usiku kwa sababu alikuwa mzee, alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa mtu anaheshimika. So alimwendea Yesu usiku kwa sababu alikuwa anajificha kuonekana na wale ambao ni wa council wenye alikuwa na watawala. Praise God. Akamuuliza, we know that you are a teacher who has come from God. For no one could perform the signs you are doing if God were not with him. Verse 3. Jesus replied, verily, verily, I tell you, no one understands. Tusome hii, one to go. No one can see the kingdom of God unless they are. Tuendelee, verse 4. How can someone be born when they are old? Nicodemus asked. Surely they cannot enter a second time into their mother's womb to be born. Jesus answered, tusome sisi wote. Can enter the kingdom of God unless they are born of water. Hakuna yeyote atakayeweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kama hatazaliwa na maji na awazaliwe na so both water baptism and Holy Spirit baptism, they are much required kwa Mkristo yeyote, kwa sababu Yesu alisema, ni Yesu alijibu Nikodemo, hakuna yeyote atakayeweza kuingia katika ufalme wa mbinguni unless they are born of water and the Spirit. Ni lazima ukuje uzaliwe kwa maji na uzaliwe kwa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. So kile unapobatizwa na ubatizo Roho Mtakatifu inafanyanga, it brings spiritual life. Yani unakuwa new birth. Ya pili, it transforms the heart. Moyo wako unakuwa transformed, unakuwa umebadilishwa, umegeuzwa. Hallelujah. You get to be transformed. So Mungu kusema ameubadilisha moyo wako ni kusema yani amekulainisha kulingana na his will. Amekulainisha according to the way he has been preparing his kingdom for you to inherit. Praise God. Another thing, gives power to live a godly life. Anakupea nguvu, gives power to live a godly life. So the baptism of the Holy Spirit inakuempower, inakutia nguvu ya kukuwezesha kukaa maisha ya kiungu. You don't struggle with the sin. We don't struggle to live a righteous life, but he enables you. Praise God. Another thing, he connects you directly to God. He connects you directly, directly to God. Anakuunganisha na Mungu. Yes.
He connects you directly to God. And that is what will happen to some of us today. Some of us will be connected directly to God. In a very mighty way, in a very powerful way. Kuna watu watakuwa wanaleta mautabiri ambayo hatujaisikia. Kuna watu watakuwa na maufunuo. Unasimama hapa kuleta neno kwenye madhabahu kama haya, unaachilia mahubiri ambayo iko na maufunuo, tunajiuliza na hii maufunuo ulitoa wapi? Praise God. Hallelujah. Yani huku kuelewa kwote kwa maandiko, huku kuelewa kwote, this revelation umeitoa wapi? Hebu think about mitume. Mitume walipojazwa walianza kuhubiri mahali pale, na walipoanza kuhubiri mpaka wenye walikuwa wanawasikiza walikuwa wanauliza, hawa watu na hawajasoma, hii hekima yote wameitoa wapi? Praise God. We tuangalie na hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Yani wamepewa hekima ambayo mpaka wale ambao walikuwa wanawasikiza walikuwa wanawashangaa wakijiuliza, hii wisdom yote wamepewa wapi? Because walikuwa wamejazwa, and the information and understanding and revelation walikuwa wanaitoa direct kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mambo hatutang'ang'ana sisi kwa ati ni wewe na akili zako unang'ang'ana kuleta mahubiri. Yani you are sitting down ukijaribu kucompose ka sermon na unapotea. Unaandika point ya kwanza na ya pili alafu inapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwathani agocwo. Ni wakati tunajiachilia tujazwe na Roho wa Bwana, na huyu Roho wa Bwana akitujaza anatuconnect direct na Mungu. Nazo information ambazo tulikuwa tunazipata zinatoka direct kwa Mungu. Praise God. Think about mtu kama Peter, with just one sermon, watu 3000 were convinced to believe in Jesus. Hallelujah. Na wewe huhitaji hekima ambayo umeisoma kwa masomo ambayo tumeisoma. Huhitaji umri, huhitaji mambo ambayo ni ya kawaida. Kenye unahitaji ni kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Point number 4, timing. Timing. Or ulize swali, do they happen together? Do they happen together? I'm trying to answer most of the questions ambazo zinaweza zikakuwa na wengine wetu. So andika timing, unaweza ukaandika hyphen, na najua watu wengi hawajui hyphen ni nini. So andika timing hyphen, do they happen together? Na nitachukua hizo vitabu zenu nione, ama utapata mtu ameandika hyphen. So it yote ni kwanza. This depends on interpretation, but there are three common views. This depends on interpretation, but there are three common views. Hii inalingana vile you interpret or you will interpret. But kuna three common views. View number 1, they happen at the same time. Some believe when you truly believe, you receive the Holy Spirit, and water baptism follows as a sign. So hii kuna watu mwanzo huwa wanajazwa na Roho Mtakatifu, baadaye wanaenda kushiriki kwenye ule ubatizo wa maji. Praise God. Muturi, Bwana asifiwe. And that is what tunasema they happen at the same time. Yani lile jambo moja likitendeka, na kuna mitume walijazwa na Roho Mtakatifu, lakini wale wanafunzi walipoenda, wale mitume walipoenda wakauliza, na mlikuwa mbatizwa kwa maji? Wakasema hapana. Wakachukuliwa wakaenda kubatizwa kwa maji, but already walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna yenye inaweza ikatangulia, kuna yenye ikakuja nyuma, na kuna yenye inakujaga ina happen wakati umewekwa, zote mbili zinakukujia. So wewe ndiye utajichunguza, ujiulize what will happen to you. Spirit baptism comes first, water follows. That is another view. Seen in parts of the books of Acts, people believe, receive the Spirit, then get baptized. Hawa walikuwa wanahubiriwa, wanapokea Injili, wanajazwa na Roho, kisha baadaye wanachukuliwa, wanaenda wanabatizwa. Are we together? Na still it happened. Ya kwanza tumesema some believe when you truly believe you receive the Holy Spirit and water baptism follows as a sign. Ya pili tukasema people believe, receive the Spirit, then they get baptized. Na ya tatu, feeling or empowerment by the Spirit after salvation. Yani wanasema lile jambo linatendeka after salvation. Hii nitasema hivi as my view, inalingana na wewe. Sasa umepokea Roho Mtakatifu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Utakapoenda kubatizwa uwekwe kwa maji, ukitoka utampokea Roho Mtakatifu. Praise God. Kuna mwenye Roho Mtakatifu kuna mwenye alijazwa na Roho Mtakatifu kabla, kenye amebaki ni kuwekwa kwa mto as a sign. Kuna mwenye atawekwa kwa mto as a sign na papo hapo I receive the Holy Spirit instantly ama kwa pamoja. Praise God. Na kuna mwenye anafaa a raise his belief, akuwe imani yake iko juu sana. Let me give the key differences. Hii sasa sijui utaandikaje. Andika hapa water baptism na Holy Spirit baptism kwa kitabu yako. Weka chora kalaini katikati yake. Water baptism and Holy Spirit baptism. Na ninakimbia, ukimiss utaniomba note. One, water baptism. Kwa upande wa water baptism, andika it is a physical act. It is a physical act. On the other side of Holy Spirit baptism, andika it is a spiritual experience. It is a spiritual experience. Haya. Kwa water baptism, andika it is done by a person, into bracket, a pastor or a minister. Kwa Holy Spirit baptism, andika it is done by God. Kwa water baptism, andika we uses water. Kwa Holy Spirit baptism, andika we use the Holy Spirit. Kwa water baptism, andika seen by others. Kwa Holy Spirit baptism, andika often inward and seen, often inward or unseen, eh? Yani ni kitu kinakutendekea ndani yako na ni kitu wengine hawakioni kama vile wanaona ukiwekwa kwenye mto. Haya, water baptism symbolizes change. Ina symbolize change. Holy Spirit baptism ina produce change. To symbolize change ni kuonyeshana mimi nimebadilika na nimefanyika kuwa kiumbe kipya and have declared my faith. But Holy Spirit baptism ina produce that change. Are we together? Are we together? Haya, point number 6. Wacha hiyo ikae hivyo. Point number 6. How they work together. How they work together. And think of it like this. Holy Spirit baptism, it is the reality. It is the whole thing. Water baptism, it is the expression. It is the way you express yourself. Ni ile ya kuonyeshana obedience. Ni ile ya kutimiza the command. Are we together? Or ever simpler, the Spirit changes you. The Holy Spirit anapoingia ndani yako, anakubadilisha, anakufanya kiumbe kipya. Nayo water inaonyeshana umebadilika, umebadilishwa. Are we together? They both work together. Na tumesoma maandiko ikasema hakuna yeyote atakayeweza kuona ufalme wa mbinguni kama hajabatizwa hiyo mabatizo yote mbili. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. They are meant to go together, not compete. They are meant to go together and not compete. Yani hazibishani, haziangalii ni gani iko na uweza ama umaarufu kuliko ingine, lakini zote zinafaa ziende ziandamane kwa pamoja. Are we together? Hallelujah. Point number 7. Ninapoenda kumalizia. A help analogy. A help analogy. Hey. Okay. A help analogy. The Holy Spirit is like fire lighting a candle. Yani, hebu imagine Roho Mtakatifu ni kama moto ambao una light a candle. Ni kama kiberiti ambacho unakichukua, unaenda unafanya candle iwake. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anafanyanga uwake. Water baptism is like placing that candle in a window for everyone to see. Yani, kubatizwa na maji ni kama uchukue ile candle ambayo inaonekana inawaka, uende iweke mahali itamulikia watu. Hiyo ndio tunaita a help analogy. The light, it is the real change. Ule mwangaza ni, it is the real change which matters most.
But the display, that is water baptism, matters too. Yani hakuna kitu unaweza ukasema hakifai, lakini kenye kinafanya ni ule mwangaza, kwa sababu ule mwangaza unapokuangazia unaleta utofauti maishani mwako, yani unakutune, unakuingiza mahali Mungu anataka ukapata kuingia. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, ya mwisho 8, why the distinction matters. Why the distinction matters. Understanding the difference helps avoid two extremes. Yani kupata utofauti wa hizi mbili kuna kusaidia kuelewa kila ubatizo vile unavyokufanyia. One, treating baptism as just a ritual with no inner change. Yani kuna watu wanachukua ubatizo wa maji ni kama ritual, ni kama kitu tunakuja kukifanya kwa sababu kanisa na tabia za kanisa tunafanyaga hili jambo. Praise God. Ni vizuri uelewe hili jambo halifanyiki kwa sababu we are what? We are fulfilling or we are just doing a certain ritual. It is something tunafaa kuifanya ama inafaa ifanyike juu ya maisha yako, ikifanya utofauti, ikikufanya uingie to be that which God created you to be. Yani inakufanya, inakurejesha mahali ambapo Mungu alikuwa anakusudia wewe uwe, ama inakuwezesha kusimama mahali ambapo Mungu anataka akuelevate, akuinue, akuexpand na akufanye kile ambacho amekusudia uwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ignoring baptism because only the spiritual matters. Kuna watu wana ignore baptism, wanasema hii ni mambo sasa ya kiroho. Wana ignore ile ya water baptism. Nayo hiyo inawazuilia kushiriki kile kifo, jinsi ambavyo anaingia ndani ya maji, anashiriki kifo cha Yesu vile Yesu aliingia kaburini, na vile anatoka juu ya maji anashiriki kufufuka kwa Yesu. Ile Paul alikuwa anasema, my desire it is to know you and the power that resurrected you. When you get to be resurrected from water, when you get out of the womb of the water, you get to be connected with the power that resurrected Jesus. And that power ina start to resurrect zile vitu ambazo zimekufa maishani mwako. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So biblical picture holds both together. One, inner transformation and outward obedience. Inner transformation and outside obedience. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaona muda wetu umeenda sana. Kata tu. Ninaona muda wetu umeenda.